Sasa mimi niseme tu kwa ufupi, hawa madogo ambao wanasajiliwa katika taasisi hizi za muziki, hasa katika lebo ya Konde Gang, lakini pia Next Level Music, madogo bado hajatambua biashara kama ni muziki ni biashara. Ukiangalia mkataba unasema miaka mingapi? Miaka 10. Hii ilimkuta Harmonize alikuwa akitoka WCB. Kwa hiyo hapa inatakiwa kitu kimoja, either Ibraah ajue mziki ni nini. Mziki sasa hivi ni biashara. Amekupa mkataba, tekeleza mkataba. Kama huwezi kutekeleza mkataba, endelea kubaki Konde Gang, usilazimishe kutoka. Maana yake Ibraah anachofanya ni kuchafua mitandaoni ili aonewe huruma, watu wamchangie, aweze kutoka wapi? Konde Gang. Lakini hapo pia nyuma ya pazia hatujui nini ambacho kinaendelea. Inaonekana Ibraah anapitia mambo mengi ndani ya Konde Gang, lakini sababu kubwa Ibraah aliyozungumzia ni kutokuingiza mapato kwenye platform zake. Kama lebo ya Konde Gang, naona wote wana makosa. Kama Konde Gang Ibraah alikuwa haingizi mapato, kwa nini msimuhudumie kama msanii wenu hadi anakuja kuomba mitandaoni? Maana yake hiyo ndo sababu ya kumuona Ibraah anakuja kulalamika mitandaoni. Lakini ingekuwa anahudumiwa Konde Gang, asingefanyeje? Asingeweza kuja mitandaoni na kusema anaweka pale lipa namba, sijui M-Pesa na nini na vitu kama hivyo. Maana yake Konde Gang ndio sababu kubwa ya kufanya Ibraah asifanyeje, aweze kuingia mtandaoni na kuanza kulaumu kwamba naomba mchango wa bilioni 1 ili aweze kutoka. Kwa hapo tujifunze kitu kimoja. Ukiangalia katika lebo zetu sasa hivi Tanzania hapa, niseme tuna lebo kubwa nne. Tuna WCB, tuna Konde Gang, tuna Next Level Music, lakini pia na Nandy Princess. Lakini katika lebo hizi zote nne, aliyewini ni Diamond peke yake. Wengine hawa walifanya kufungua lebo kwa mkumbo. Nikiangalia kwa mfano Harmonize alimsajili Anjella, akamsajili Ibraah. Sasa wote angalia eti kwamba wote wamekushinda kuwaongoza. Hii ni kitu ambayo haifai. Ukiangalia juzi juzi hapa kwenye show ya Idi alitangaza anasemaje? Konde Set Talent, maana yake alitaka kusajili wasanii wengine. Sasa wewe unataka kusajili wasanii wengine wakati tu ulionao umewashindwa. Na ukiangalia katika lebo zilizofanikiwa ni WCB pekee yake, kwa sababu WCB ndio imeweza kuwapeleka wasanii kimataifa, lakini kwa lebo hizi zote ambazo nimezitaja zimeshindwa kuwapeleka wasanii kimataifa. Ukiangalia hata juzi Yammy hapa nimeona anapewa mkataba kwamba Nandy anasema Yammy amepata mabosi wapya ambao wanataka kumchukua then aendelee sehemu zingine. Ile sio sababu. Sababu kubwa ni nini? Yammy umemfikisha wapi? Kama ulichukua unajua unataka kumanage, kaa naye mfikishe level ambayo wewe unayo. Ndio Harmonize alichokifanya, Diamond alichokifanya kwa kina Harmonize. Ndio maana unaona hata wakati mwingine Diamond na Harmonize wanalinganishwa. Lakini ukiangalia kwenye level ya King Music bado na yeye hajafikia level ambayo yani hajawafikisha wasanii wake level ambayo anayo yeye. King yeye akikaa hata miezi 6 hajatoa nyimbo. Sio akitoa nyimbo utamsikia mjini, lakini angalia wasanii pale Kings Music, msanii ambaye anaenda sasa hivi vizuri ni Vanilla peke yake, na Vanilla siri yake hatujui ni nini, labda anatoa hela mwenyewe kutengeneza kazi au kurekodi, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo jambo la kwanza la kushauri kwa wasanii wadogo ambao wanatarajia kuingia kwenye lebo, WCB tumeona wasajili wasanii wapya. Cha kwanza, tambua mziki ni biashara. Ukishatambua mziki ni biashara, jua kwamba ukiona vielele vinaanza kuingia kwenye akaunti zako za YouTube, Spotify na sehemu zingine, relax, kubali mazingira. Si umetaka kukaa chini ya mtu? Pokea zile hela ndogo ambazo unazipata. Shida sasa watu wakishaona show milioni 100 au show milioni 50, WCB anakula asilimia 60. Kwa unajikuta wewe labda unapata labda asilimia milioni 20, WCB anapata milioni 30, au unapata milioni 15, WCB anapata milioni yote iliyobaki hiyo. Kwa madogo anachanganyikiwa na hizi pesa. Kwa hiyo kumbe sasa ni uvumilivu. Miaka 10 sio mingi. Angalia Lava Lava, angalia Mbosso, wanatoka wakiwa free kabisa. Wanatoka wakiwa free WCB. Walielewa biashara ni nini. Mbosso walikuwa wanatamani kutoka muda mrefu kwa sababu ameenda kwenye trending, ameenda yani kwenye level fulani hivi ambayo ni nzuri, ambapo mpaka sasa hivi msanii ambaye amebaki WCB akifanikiwa zaidi alikuwa ni Mbosso pamoja na Zuchu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kujifunza kwa wasanii ambao watatarajia kuingia ndani ya lebo. Katika mitandao ya kijamii, siku ambayo palikuwa kuna happy birthday ya mtoto wa Marioo, ndio siku ambayo Ibraah ameweza kupost kwamba anahitaji kutoka Konde Gang, lakini anadaiwa bilioni 1 na Harmonize. Sasa Harmonize leo ameweza kumjibu katika ukurasa wake wa Insta story na kusema kwamba amechunguza sana mdogo wake Ibraah, amegundua kwamba ana roho mbaya sana, sio ibilisi amempanda kichwani, maana haiwezekani siku ya birthday ya Amara ambaye ni mjukuu wake Ibraah, ni mjukuu wake Harmonize, aweze kuposti mambo ya kudaiana Bilioni. Lakini Harmonize ambacho akizungumza katika caption ambayo kwa kimjibu anasema yeye hamdai Chinga kitu chochote, mkataba ndio unaongea, kwa sababu ile ni taasisi na sio Harmonize yeye kama yeye. Ukiangalia Harmonize ana manager watatu, Jembe ni Jembe, lakini Chopa nadhani na mmoja hivi nimemsahau. Sasa katika hao manager watatu ndio ana manage Konde Gang, tuseme kwa hivyo. Kwa hiyo hapa katika caption hii Harmonize akasemaje? Kwamba lazima Ibraah achangiwe pesa na lazima aweze kuilipia hiyo hela aliyolipia, kwa sababu hata yeye alipotoka WCB alichangiwa pesa ili aweze kutoka WCB. Sasa kwa nini wewe leo Ibraah unataka kutoka uachiwe free? Unajua shida ya hawa madogo ambao wanakaa kwenye hizi lebo kama Konde Gang, lakini pia moja Next Level Music, wamekuwa wameshindwa kujua biashara ya muziki ilivyo, kwa sababu ule mkataba wanaopewa wameambiwa miaka 10 utakaa ndani ya lebo. Sasa kama unakaa ndani ya lebo miaka 10, lazima uvumilie, biashara kuna kupanda na kushuka. Ukiangalia kisa ambacho alieleza Ibraah ni kwamba eti mifumo ya kuingiza fedha katika akaunti zake zimefungiwa. Sasa kama zimefungiwa na uko chini ya lebo, ongea na lebo yako ufanye nao kazi, wakutolee, wakufanyie kazi, labda kurekodi video, kufanyaje maisha ya kula kawaida, ili siku anapofungua mifumo ya kuingiza fedha kwenye akaunti zako uweze kulipa yale madeni ambayo ulipewa. Sasa ukiangalia baada ya Harmonize kuandika haya yote, na Ibraah akaja akamjibu akamwambia kwamba hivi, sitokusifu kwa roho mbaya wala sitokutangazia mabaya yako. Ndio maana hata waandishi wa habari na wakwepa, maana sitamani kuona unaandika vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ni kioo chenye ukungu, lakini ninachoamini msaada wako katika maisha yangu ni mkubwa. Umenisaidia sana Konde kaka. Nikiendelea kujibizana na wewe, mtu ambaye mama yangu aliyenizaa unataka nimuue. Sasa hii hapa hii sentence ileta utata sana katika mitandao ya kijamii. Manake Harmonize alimshauri Ibraah aweze kumtoa mama yake kafara au ni nini? Yaani hapa hatuelewi elewi. Labda kuna system nyingine ambayo Harmonize anaitumia kupata umaarufu au kupata zake pesa. Ndio maana hapa Ibraah akaandika kwamba Harmonize anamshawishi aweze kumtoa kafara mama yake. Hii ni sentence ambayo imeleta utata katika majibu ya Ibraah ambayo alikuwa anamjibu Harmonize. Nikiendelea kusoma hapa anakuambia hivi: nimuue kikatili wakati nina nguvu za kupambania ninazo kaka, na bado unakaa kunitangaza ubaya. Sema nini kakaangu? Asante, maana hata nikiongea mimi maskini kauli haifanani na ya kwako tajiri. Najua lengo lako nikose kabisa msaada ili nije tena kukuomba pango uniite chumbani mwako. Angalia na hii sentence imeleta utata sana kwamba Harmonize anamchafua Ibraah, lengo kubwa na madhumuni ili aweze kurudi kumuomba hela ya pango, amuite tena chumbani. Sasa ukiangalia katika komenti pale, Harmonize alikuja kukomenti hapa akawa anasema hivi, anakuambia hivi, you have two doctors, baada ya kuandika hiyo sentence ya utata kwamba labda Ibraah ni shoga au ni nini ambacho kimemkuta mpaka aitwe chumbani mara ya pili. Maana yake Harmonize inaonekana mara ya kwanza alishawahi kumuita Ibraah chumbani. Sasa Harmonize akamwambia, ukaona ujitangaze ushoga, you have to see doctors, mdogo wangu, sorry. Lakini akaja hapa DJ RB akamwambia eti uliitwa chumbani upimwe oili au ni nini ambacho kimetokea. Lakini Ibraah akaja chini hapa akauliza akasema, bro ni mengi ila sasa kiumbe chenye haki kuonewa huruma, nimenyamaza bado ananiongelea vibaya. Maana yake eti Ibraah anamuonea huruma Harmonize. Sasa mimi niseme tu kwa ufupi, hawa madogo ambao wanasajiliwa katika taasisi hizi za muziki, hasa katika lebo ya Konde Gang, lakini pia Next Level Music, madogo bado hajatambua biashara kama ni muziki ni biashara. Ukiangalia mkataba unasema miaka mingapi? Miaka 10. Hii ilimkuta Harmonize alikuwa akitoka WCB. Kwa hiyo hapa inatakiwa kitu kimoja, either Ibraah ajue mziki ni nini. Mziki sasa hivi ni biashara. Amekupa mkataba, tekeleza mkataba. Kama huwezi kutekeleza mkataba, endelea kubaki Konde Gang, usilazimishe kutoka. Maana yake Ibraah anachofanya ni kuchafua mitandaoni ili aonewe huruma, watu wamchangie, aweze kutoka wapi? Konde Gang. Lakini hapo pia nyuma ya pazia hatujui nini ambacho kinaendelea. Inaonekana Ibraah anapitia mambo mengi ndani ya Konde Gang, lakini sababu kubwa Ibraah aliyozungumzia ni kutokuingiza mapato kwenye platform zake. Kama lebo ya Konde Gang, naona wote wana makosa. Kama Konde Gang Ibraah alikuwa haingizi mapato. Kwa nini msimuhudumie kama msanii wenu hadi anakuja kuomba mitandaoni? Maana yake hiyo ndo sababu ya kumuona Ibraah anakuja kulalamika mitandaoni. Lakini ingekuwa anahudumiwa Konde Gang, asingefanyeje? Asingeweza kuja mitandaoni na kusema anaweka pale lipa namba, sijui M-Pesa na nini na vitu kama hivyo. Maana yake Konde Gang ndio sababu kubwa ya kufanya Ibraah asifanyeje, aweze kuingia mtandaoni na kuanza kulaumu kwamba naomba mchango wa bilioni 1 ili aweze kutoka. Kwa hapo tujifunze kitu kimoja. Ukiangalia katika lebo zetu sasa hivi Tanzania hapa, niseme tuna lebo kubwa nne. Tuna WCB, tuna Konde Gang, tuna Next Level Music, lakini pia na Nandy Princess. Lakini katika lebo hizi zote nne, aliyewini ni Diamond peke yake. Wengine hawa walifanya kufungua lebo kwa mkumbo. Nikiangalia kwa mfano Harmonize alimsajili Angela, akamsajili Ibraah. Sasa wote angalia eti kwamba wote wamekushinda kuwaongoza. Hii ni kitu ambayo haifai. Ukiangalia juzi juzi hapa kwenye show ya Idi alitangaza anasemaje? Konde Set Talent, maana yake alitaka kusajili wasanii wengine. Sasa wewe unataka kusajili wasanii wengine wakati tu ulionao umewashindwa. Na ukiangalia katika lebo zilizofanikiwa ni WCB pekee yake, kwa sababu WCB ndio imeweza kuwapeleka wasanii kimataifa, lakini kwa lebo hizi zote ambazo nimezitaja zimeshindwa kuwapeleka wasanii kimataifa. Ukiangalia hata juzi Yami hapa nimeona anapewa mkataba kwamba Nandy anasema Yami amepata mabosi wapya ambao wanataka kumchukua then aendelee sehemu zingine. Ile sio sababu. Sababu kubwa ni nini? Yami umemfikisha wapi? Kama ulichukua unajua unaweza kummanage, kaa naye mfikishe level ambayo wewe unayo. Ndio Harmonize alichokifanya, Diamond alichokifanya kwa kina Harmonize. Ndio maana unaona hata wakati mwingine Diamond na Harmonize wanalinganishwa. Lakini ukiangalia kwenye level ya King Music bado na yeye hajafikia level ambayo yani hajawafikisha wasanii wake level ambayo anayo yeye. King yeye akikaa hata miezi 6 hajatoa nyimbo. Sio akitoa nyimbo utamsikia mjini, lakini angalia wasanii pale Kings Music, msanii ambaye anaenda sasa hivi vizuri ni Vanilla peke yake. Na Vanilla siri yake hatujui ni nini, labda anatoa hela mwenyewe kutengeneza kazi au kurekodi, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo jambo la kwanza la kushauri kwa wasanii wadogo ambao wanatarajia kuingia kwenye lebo, WCB tumeona wasajili wasanii wapya. Cha kwanza, tambua mziki ni biashara. Ukishatambua mziki ni biashara, jua kwamba ukiona vielele vinaanza kuingia kwenye akaunti zako za YouTube, Spotify na sehemu zingine, relax, kubali mazingira. Si umetaka kukaa chini ya mtu, pokea zile hela ndogo ambazo unazipata. Shida sasa watu wakishaona show milioni 100 au show milioni 50, WCB anakula asilimia 60. Kwa unajikuta wewe labda unapata labda asilimia milioni 20, WCB anapata milioni 30, au unapata milioni 15, WCB anapata milioni yote iliyobaki hiyo. Kwa madogo anachanganyikiwa na hizi pesa. Kwa hiyo kumbe sasa ni uvumilivu. Miaka 10 sio mingi. Angalia Lava Lava, angalia Mbosso, wanatoka wakiwa free kabisa. Wanatoka wakiwa free WCB. Walielewa biashara ni nini. Mbosso walikuwa wanatamani kutoka muda mrefu kwa sababu ameenda kwenye trending, ameenda yani kwenye level fulani hivi ambayo ni nzuri, ambapo mpaka sasa hivi msanii ambaye amebaki WCB akifanikiwa zaidi alikuwa ni Mbosso pamoja na Zuchu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kujifunza kwa wasanii ambao watatarajia kuingia ndani ya lebo. Lakini pia Konde Boy, tunakuomba ikiwezekana bwana, mwachie kijana watu Chinga free kabisa. Ukiangalia aliandika katika caption yake kwamba toka amefanya mziki hata bilioni 1 hajawahi kuingiza. Kwa hiyo ni kitu ambacho unajua wewe, kwa sababu ndio manager, wakati mwingine ndio msanii ambaye unamenejiwa na wale wote, mnajua mapato ya Ibraah yalivyo, unajua kabisa hawezi kupata bilioni 1. Kwa nini unamwambia bilioni 1? Na ni kijana wa hali ya chini, basi muone huruma. Lakini hapa hiyo fundisho kwa wasanii wadogo ambao wanatarajia kuingia chini ya lebo yoyote. Mimi sina cha kuongea, nikutakia siku njema. Usisahau kusubscribe, share and comment. Bye bye.